Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa niko Zainabu Restaurant na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, tunazungumza soka na pointi ya msingi. Comment yako ni muhimu sana pale ambapo sisi tunakuwa tuko hapa tunapiga story, na subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanapatikana pale Dodoma. Niko na Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani, mzee wa kuyatupa maneno, mzee wa kutupa madongo, huyu hapa. Vipi, shwari?
Kwanza umenikosea heshima au unaona changamoto ya afya ya akili?
Changamoto ya afya ya akili, wewe unawapasua ukweli?
Au sio madongo. Yaani uko na uwezo mdogo wa kufikiri ndio unasema madongo. Ndani kufukuze.
Pasuka sana kwenye comment.
Yaani uko unielewe mimi una changamoto ya afya ya akili. Lakini wenye akili timamu wote wananielewa.
Mzee wangu unaniandama sana. Kuna siku uliniambia nije na ithibati hapa.
Ndio sasa uwezekano unaleta hoja mbovu. Sielewi mimi.
Hoja gani zinaleta?
Sio kama hiyo mzee kutupa madongo. Mimi tu madongo wapi?
Wanalalamika kwenye comment. Wasoma comment.
Sikiliza. Yote ambayo nimeyasema leo, kilichotokea ni nini? Ni madongo hayo. Si nilisema? Ni madongo yanayopitia sasa hivi hawa watu. Sio madongo, ni uhalisia, ila kwa sababu ukweli unachelewaga kutimia. Ila ukishafika kila mmoja ajifepo karibu yako. Na mimi unafiki sipendi. Ndio uhalisia wangu. Lete maneno na kusikiliza.
Chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, hivi sasa ambacho kinachoendelea, tetesi zinakuja kwamba Elie Mpanzu kutua Young Africans, na imekuwa mara nyingi sana tetesi kama hizi zinatokea mara kadhaa. Simba Sports Club wachezaji wanahusishwa kwenda Young Africans. Propaganda kama hizi, chuma cha Mjerumani, unafikiri zina faida sana kwenye soka letu?
Kama mtu mgeni wa mpira anaweza akawa na changamoto kuzisikia propaganda hizi. Na hizi sio propaganda, na huu ndio mpira wenyewe. Lakini jambo la kusikitika sana ni kuona kwamba mchezaji wa kigeni ambaye tuko naye ndani ndiye ambaye anayehusika kwenye harakati za usajili, afu wazawa wapo. Hakuna hata mmoja anayehusika na usajili. Yaani tetesi ambaye inamuhusu mzawa nani? Unaelewa vizuri? Maana hilo ni anguko kubwa sana. Lakini Elie Mpanzu anahusika na tetesi kwa sababu ya ubora wake, kwa sababu ya uzuri wake kiwanjani. Ni mchezaji mzuri ambaye kwangu mimi naweza kusema kila timu itatamani kuwa naye, licha kuwa Elie Mpanzu timu yake anaona yeye ni Young Africans. Elie Mpanzu kuhusiana na Yanga ni moja kati ya timu ambaye nakupa za ndani, kwa sababu mimi Elie Mpanzu naongea naye sana. Ndio uhalisia, kama hutaki ondoka.
Sawa, nipe za ndani.
Yani Elie timu yake ambaye anaikubali ni Young Africans, na anatamani kuondoka kwenda kuichezea Young Africans. Ni fahari kubwa kwa mchezaji kama Elie Mpanzu kucheza kwenye timu ambayo viongozi wake hawana changamoto ya afya ya akili. Elie Mpanzu kucheza kwenye timu ambayo viongozi wake katika mkutano mkuu hawakuzima hata kukimbia ni fahari. Hata kama ungekuwa ni wewe kiongozi wako mkutano na ufunga kienyeji yenyeji kihuni, utapata utulivu wa kukaa? Viongozi wanasemana wana changamoto ya afya ya akili, utapata utulivu wa kukaa kwenye hiyo timu? Kwa Elie Mpanzu anatamani kuwa chini ya mwamvuli wa mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Barani Afrika AKA Engineer Hersi Said, na anamkubali vibaya mno. Taarifa nilizokuwa nazo za chini, Elie Mpanzu kwa engineer anaona kabisa usalama wa maisha yake utakuwa uko pale, kwa sababu ukiwa chini ya yule jamaa lazima ushaini Afrika, kwa sababu yeye ni kiongozi wa Afrika. Si unamwona Mayele, wale wote ambao wameleta uhuni kina Bangala kina nani kina Yakuba wako wanazura zura, tunaona kila siku, kina Mukoko Tonombe wako wanazura zura. Lakini wale ambao walimsikiliza Hersi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu na rais wa Yanga ndo akina Fiston Kalala Mayele, mchezaji bora wa Afrika wa ndani, wale wakina Shemu Aziz Ki, wote hao. Kwa Elie Mpanzu kuhusishwa na Yanga kwenda ni kutokana na ubora wake aliokuwa nao, lakini pia kutokana na yeye mwenyewe Anataka uhakika wa maisha. Ukikaa ofisi ambayo haina mwelekeo hata kukulipa mshahara, utakosa utulivu. Huo ndio uhalisia.
Lakini imekuwa mara kadhaa wakihusishwa wachezaji wa Simba. Mfano Chama tulimsikia kwa misimu kadhaa akiimbwa Yanga.
Yeah. Yaani wale hawaimbi kwa bahati mbaya. Wanaelewa vizuri? Ni wao wenyewe wanajitahidi kushinikiza mashinikizo waende upande ule. Sasa ukienda upande ule kuna mawili, either ucheze au ukae mbao ndefu. Kwa sababu ya namna ambavyo ushindani uliopo ndani ya Young Africans. She, kupata namba sio mchezo. Boka kwani mbovu Boka? Mohamed Hussein mbovu, lakini umeona anavyochuana nafasi ile. Unaelewa vizuri? Yeah, kwa hiyo wao wenyewe wanajihusisha na Yanga. Nchi sasa hivi timu ambayo ina utulivu, timu kubwa ni Young Africans kuweza kuicheza. Huo ndio uhalisia.
Ibrahim AMBOKILE wana kikubwa tukiona anasifiwa Engineer Hersi, kuna watu wanasema kwamba Engineer Hersi anasifiwa kwa sababu timu yake inafanya vizuri. Ila ingekuwa timu yake na iko kama Simba, jitihada zote anazoonyesha zingekuwa nothing. Nadhani mtu anaongea hivyo inaweza ikawa ni hoja ambayo pengine ina mashiko.
Ukisema Yanga inafanya vizuri kwa sababu ya jitihada za engineer, si ndio? Au mimi nimekosea?
Engineer anaonekana anafanya vizuri kwa sababu Yanga inapata ushindi.
Ni mawazo ambayo najaribu kufikiria uelewa wa mtu namna ambavyo ulivyo. Yaani kwa sababu Yanga inapata matokeo chanya ndio maana engineer anaonekana anafanya kazi, si ndio? Kwani rais wa Yanga nani? Sasa kwa hiyo taka afanye vibaya. Yaani Yanga inafanya vizuri ni kutokana na uongozi wake. Simba haifanyi vizuri kwa sababu ya uongozi wake. Huo ndio uhalisia. Simba ina timu nzuri sana, lakini haifanyi vizuri kwa sababu ya magumashi za viongozi wake. Sawa. Hersi sijui kamleta nani kwenye mpira huku. Hersi ndiye ambaye amekuja kuzibua madudu ya Simba.
Kuzibua kivipi?
GSM ndo amekuja kuthibitisha kwamba uwepo wa Mo Simba kuna sarakasi nyingi. Unaelewa vizuri? GSM na Hersi wale ndio wamekuja kuleta au kuvumbua madhaifu ya Simba, na wakati Simba tajiri yuko. Lakini matatizo ambayo tumeyaona upande wa Simba ni kutokana na uimara na professionalism ya viongozi wa Yanga. Professionalism ya viongozi wa Yanga imekuja kuibua matatizo ya Simba, yani yale madudu yale. Ndio tunarudi pale pale kwenye ambayo nilikuwa nayasema. Simba ilikuwa ina shine kwa sababu alikosekana tajiri aliyenyooka mwingine wa kuleta ushindani. Ndio tunarudi pale pale sasa. Yanga inachukua ubingwa mara 4 mfululizo kwenye ligi ya ushindani kwa sababu hakuna bosi ambaye kasusa. Mosi yupo? Si ndio? Kuna siku katangaza mimi sipo kwanza leo matangazo yangu hapa kwenye jezi ya Simba hatakuwepo. Miaka 4 yote ambayo GSM kwenye udhamini wake Yanga anachukua ubingwa, Mo yupo. Ukisema Mo alikuwa amekaa kando, matangazo yake mbona yako Simba? Si ndio? Kwa amekuja kudhibua weakness za Simba. Lakini ukiniambia eti kwa sababu Yanga inapata matokeo chanya ndio maana Hersi haonekani kuwa na matatizo. Wewe unataka matatizo gani? Maana uwepo wa Hersi na uongozi wake ndio matokeo chanya yale. Taasisi yote kama ni mbovu, maana yake uongozi ni mbovu. Sawa? Wewe ushasikia tangu Hersi ameingia kwenye mikutano ya Yanga maalum ya kikatiba, ushasikia taa imezima akakimbia? Anakuuliza wewe.
Hamna vitu kama hivyo.
Ushawahi kusikia wanachama na mashabiki wa Yanga wametoka ukumbini wanatukana viongozi wao? Kwa nini? Maanake uongozi umenyooka. Nyie mmetoka juzi hapa mnatokana na viongozi. Mkasusa kula wali, baada ya kamera kuondoka mkavizia wali mkaenda mkala. Unaelewa vizuri? Kinachowasumbua wana Simba, nilishasema siku nyingi na wengi nashukuru sasa wameanza kunifuata, kunisikiza ninachokisema. Simba ni watu ambao walishatengenezwa kwenye propaganda. Mwisho wa siku zile propaganda zimefeli kutokana na professionalism kuingilia kati. Sikiliza, huyu Hersi huyu atawasumbua sana Simba huyu. Kwa sababu cha kwanza damu yake inachemka, ni kijana.
Hersi hajafikisha miaka 40, ni kijana. Unaelewa vizuri? Cha pili, elimu ya sio kukariri. Ogopa mtu ana PhD afu kakariri, haelewi. Yaani ukimleta kwenye utendaji sifuri. Una elimu sawa, tuletee kitu cha elimu. Huyu jamaa atawasumbua sana. Kwani Kafu hakumuona Try Again? Kafu hakumuona Magoli? Kafu hakumuona Mangungu? Kafu hakuona viongozi wa Simba? Why kiongozi ambaye timu yake ilikuwa nafasi ya 76 mpaka leo nafasi ya 8 kwenye renki ya Kafu, si ndio? Aje awazidi wale ambao wako viongozi kwenye klabu yao nafasi ya 5 kwenye renki za Kafu. Kwa nini? Kuna kitu ambacho Hersi anacho viongozi wa Simba hawana, huo ndio uhalisia. Amtaki ondokeni kwenye mpira. Maanake ili uwe kwenye mpira vitu kukosoe, utaki kaa pembeni, kikoba kipo kacheze kule. Hii ndio uhalisia.
Kwenye hilo mashabiki wa Simba wakubali tu kwamba viongozi wao wamezidiwa vingi sana na
Ndio uhalisia. Na ili Simba ikae sawa, ndio hapa ambapo watu hawapapendi hapa. Simba ili ikae sawa, Mo aondoke Simba, Mo aondoke Simba.
Dewji tena.
Ndio uhalisia. Kwa sababu migogoro yote hii unayoiona Simba ni Mo Dewji. Ushaona wana Simba wanamsema Mo? Kwa nini? Kama klabu inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi, bodi ya wakurugenzi upande wa mwekezaji ndio ambao wana nguvu, si ndio? Mwekezaji si Mo Dewji. Haya matatizo yote ni Mo, ila kwa sababu wana Simba waendekeza njaa. Ukiwa na njaa huwezi kutoa hoja ya maana. Ndio hao unaoyaona. Huo ni ukweli. Sawa? Simba ili ikae sawa, Mo aondoke. Maelekezo ya serikali yale wayapitie kwenye mkutano wao tena. Sawa? Mwenyekiti ndio awe bosi. Asiwepo mwekezaji, wawepo wawekezaji. Wanachama wa Simba wakubaliane kwenye mkutano wao, ima wa dharura au wa kawaida. Kwa sababu Simba kwa mujibu wa katiba yao wanaruhusiwa kuitisha mkutano wa dharura hata sasa. Unaelewa vizuri? Kuja kuyaadhimia yale ambayo mwenyekiti wao aliwakimbia. Sawa, kwenye mkutano. Inukeni jinyooshe, mnainuka, mtu kafunga kikao katembea. Unaelewa vizuri? Simba kufanya haya madudu ni kutokana na kutoanza vyema katika msimu wa maandalizi kwenye kila engo,
Tuanza vyema msimu wa maandalizi kwenye kila engo.
kwenye kila eneo. Viongozi wanazungumza lugha moja, wanashirikiana. Je, hawana ubinafsi? Nani msambinongwa kwa Mo? Shida ya Simba kuna makundi yapo ya wasambinongwa, kazi yao kupeleka umbea kwa Mo, hawaisaidii Simba.
Sambinongo ndo akina nani hao?
Yanga bingwa hii, nakwambia,
Msimu huu.
ndio nakuthibitishia huo.
Kuna watu wanaamini kwamba
Nisikilize, mtu ambaye hajui kazi, kazi yake inakuwa ni mdomo, unafiki kwa mabosi. Hata kwenye taasisi yenu ukishaona bingwa close na wabosi, muogope sana huyo mtu. Yeye anawaza umbea tu kupeleka kwa mabosi, uwezo wa kazi ni mdogo. Ndo wako Simba hao.
bwana, huo ni chuma cha Mjerumani na umesikia vingi sana ambavyo tumeongea naye Ibrahim AMBOKILE. Comment yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu. Mimi ni Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Bwana J na R Mtita Unisex Saloon wanatupa udhamini mnene sana. Karibu sana uweze kujipatia huduma safi kila siku za wiki kuanzia saa 2 kamili za asubuhi tuko wazi mpaka 4 kamili za usiku. Fika katika matawi yetu pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tuko Stemeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kigamboni karibu sana pale Kigamboni Kibada, Kibada shule pale kituo kinaitwa hivyo, mkabala na shule ya msingi Kibada, au Kigamboni pale Mikwambe Maliasili, au Tuangoma kwa Sako. Tunanyoa kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Pia utazingatia engo kwa bei nafuu kabisa, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Pia tunafanya huduma nyingine, wale ambao wanapenda kuzingatia muonekano wa ngozi zao, basi kuna huduma nzuri sana ya scrubs za aina zote. Pia utajipatia huduma ya kufanya stima na pia huduma nyingi kama pedicure, manicure, zote zinapatikana katika saluni zetu. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex uweze kuona picha, lakini pia mandhari ya saluni yetu na wahudumu wetu ambao wazuri kabisa nadhifu, ambao Fika pale watakupa huduma bora kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Hawezi kutoka Mpanzu Tanzania hajaenda Yanga. Tunza kauli yangu. Mpanzu asipoenda Yanga mimi naacha kushabikia mpira. Hawezi kushindwa kucheza timu ya ndoto kubwa. Ile timu ina vision brother. Ile timu ina vision. Yaani unaona sasa timu ina uelekeo. Sasa unataka nini tena? Timu hadi ina bichi soka. Kituo cha watoto cha mipira. Sasa unataka nini?
Yanga Soka School.
Yanga Soka School ile. Sasa unataka nini tena?
Yanga Mpanzu unaionaje kwanza ukipanga kikosi haraka haraka?
Winga Mpanzu, winga Pacome. Haya, namba 8 Abraham Morris.
Namba 8?
Abraham Morris.
Hapo tuache.
Sikilize, namba 8 Abraham Morris, namba 10 Momo Dumbia, pale mbele anasimama Mzize. Afu nyuma ndo unamkuta mwanaume mwenyewe Duke Oga Abuya. Afu nyuma ya Duke Oga Abuya yupo.
Kenya utambaye anaitwa Duke.
Huyo hatari huyo. Hapo utamkuta Jobu, utamkuta Frank Assinki, utamkuta Baka, utamkuta Shabalala, au utamkuta Yao Yao. Brother, hiyo Yanga ishikiki. Hiyo Yanga ya baada ya mapumziko hiyo. Tunza maneno yangu utakuja kunielewa nachokimaanisha. Nimekwambia namba 8 nani?
Abraham Morris.
Namba 7
Elie Mpanzu.
11 Haya, namba 9 Mzize.
Pacome Zouzoua.
10 anasimama Momo Dumbia. Hiyo hatari hiyo.
AI.
Hiyo hatari hiyo Yanga. Na ndio engineer anachokitaka sasa.
AI midfielder mbona kama bado.
Hamna. AI inaonekana bado kwa sababu hapa katikati Dube alikuwa anapitia mapito fulani hivi. Sasa alilogwa yule. Umeelewa? Alilogwa. Kwa baada ya kulogwa sasa ndo akanapitia AI akimwekea ile mipira yake Dube anakosa. Lakini nadhani Yanga washalitatua, Dube sasa hivi anafunga. Kwa utakuja kumuona AI wa ukweli sasa baada ya dirisha hili kugeuka.